Bwana, shirika la Posta Tanzania limekuja na application ya usafirishaji. Application ya usafirishaji kwa maana ya kwamba kama ile application nyingine ambayo wewe unaifahamu, utachukua simu yako, uta request dereva, dereva atakufuata na kukupeleka sehemu ambayo unahitaji kwenda. Sasa shirika la Posta wamekuja na ya kwao inaitwa SWIFPACK. Hii ni application ambayo ina vingi vizuri ndani yake kulinganisha na application nyingine ambazo wewe unazifahamu. Ina vingi vizuri kwa kumaanisha, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimepata nafasi ya kuona nikasema hapana, lazima nikupe habari kuhusiana na SWIFPACK. Hii ni application ambayo inapatikana katika Play Store na App Store. Ukiingia humo tayari unaipata, wewe andika tu SWIFPACK, unaweza ukadownload na kufanya mambo mengine. Sasa kuna application mbili. Kuna moja kwa ajili ya dereva, mtu ambaye anatoa huduma ya usafirishaji, alafu kuna mtu ambaye anahitaji kusafirishwa, kwa yule mtu ambaye anahitaji kutumia kawaida. Kwa mfano umechukua ile ya kawaida. Hii ya dereva nitakupa habari yake baadaye kwa sababu pia ina vitu vyake vizuri. Nianze na hii hapa ambayo ni kwa yule mtu ambaye anahitaji matumizi ya kusafirishwa. Kwanza hii ni application ambayo uki download itakuhitaji kufanya usajili. Of course kufanya usajili ni rahisi sana, utachagua lugha kama ni Kiingereza ama Kiswahili. Baada ya pale utajaza vitu vingine, namba yako ya simu, utapokea OTPs, tayari utakuwa ndani ya application. Na kuweza kurequest ni rahisi tu kama hizo application nyingine, unaweka point ya kuweza kufuatwa na destination, dereva anakufuata pale, ataanzisha safari, mwisho siku ukifika mtaweza kulipana kiurahisi zaidi. Sasa kuna vingi vizuri ambavyo mimi nimeviona ndani ya hii application. Cha kwanza, kuna sehemu pale ukiwa unajaribu ku request kuna option imeandikwa skip. Hii maana yake nini? Chukulia mfano katika baadhi ya application ukiwa ume request, dereva akishaanzisha safari, nyinyi mtaenda tu, atasimama hapa, atasimama pale, yule abiria, basi dereva atakaa tu. Mwisho wa siku mnaanza kucomplain, bwana tumesimama sana, jaribu kuniongezea basi. Sasa katika hii application ya SWIFPACK unayo option ya kurequest pasipo kuweka destination, kwa maana ya kwamba tunaenda tu, yenyewe ina calculate jinsi ambavyo mnaenda, mtatumia masaa 10, masaa 5, yenyewe mwisho siku mkimaliza sasa bwana tumezunguka sana, hebu sasa end, pasipo kuweka point ya kumalizikia. Kwa hiyo akisha end tayari yenyewe inafanya calculation, bwana lipa shilingi kadhaa. Lakini kingine pia kuna ongoing. Ongoing ni nini? Ongoing ni pale ambapo upo ndani ya application. Chukulia mfano, sometimes unakuta kuna mtu hana smartphone, umemrequestia na simu yako, bwana huyu anatoka Posta anakuja Sinza. Ukisha request, kumbuka wewe huwezi kufanya huduma tena ya kurequest mpaka yule ambaye umemrequestia afike na dereva aende trip, ndo unayo nafasi ya kujirequestia tena. Sasa katika SWIFPACK ni kitu ambacho kinawezekana, mrequestie huyu aende sehemu fulani, bado na wewe unaweza ukajirequestia ukaondoka ukaendelea na safari nyingine. Makofi kidogo kwa Posta, kwa sababu hiki ni kitu ambacho mimi nimekipenda sana. Kingine ambacho ni kizuri bwana katika SWIFPACK, SWIFPACK bwana inakupa nafasi ya kuchagua unahitaji kusafirishwa wewe mwenyewe ama unahitaji kusafirisha mzigo. Kuna sehemu imeandikwa delivery pale. Delivery ukienda pale sasa unachagua sasa wewe mzigo wako. Una mzigo wako ndio unahitaji kuusafirisha. Kwa mfano unaotaka kutoa Sinza kupeleka sehemu fulani labda Kariakoo, au uko Sinza unahitaji utoke Kariakoo uje Sinza. Kwa hiyo ukirequest kutokea Kariakoo basi dereva atapokea kwamba okay, nenda Msimbazi, chukua mzigo sehemu fulani, niletee sehemu fulani, na ukafika pasipo shaka. Ila kikubwa ambacho mimi nimekipenda bwana ni pale ambapo labda una mzigo wako na unaotaka kuupeleka sehemu tatu tofauti. Ukiwa tayari umeweka delivery pale, unaweza uka add stop. Add stop unaziongeza wewe unavyotaka. Kwa mfano labda una mzigo unataka uende Sinza, mwingine Mlimani City, mwingine Goba. Labda ukasema mimi nina kuku, nina mayai, nina nyama. Ukasema okay, Sinza peleka hii, Mlimani City peleka hii. Dereva akirequest anachukua ile dereva akipokea request anachukua ile mizigo yako na kuanza. Akifika Sinza ataendi Sinza. Na pale pale ambapo anayepokea yule mzigo Sinza anayo nafasi ya kutia sign katika ile application ya dereva kwamba nimepokea mzigo. Vile vile akifika Mlimani City, akifika na Goba pia. Hiki ni kitu ambacho ni kitu kizuri sana kutoka SWIFPACK. Sasa ni zaidi tu ya kusafirishwa kwa sababu imehakikisha kwamba inakupa nafasi ya kufanya vitu vingi zaidi. Mimi binafsi ambacho nimekipenda zaidi ni ile option ya kuweza kumrequestia mtu na bado mimi nikawa na nafasi ya kufanya mengine. Hiki ni moja kati ya kitu kizuri sana. Bana, nadhani tayari umepata habari kuhusiana na SWIFPACK, na uzuri ni kwamba unaweza ukaidownload katika Play Store ama App Store sasa hivi. Nenda simu yako download, andika SWIFPACK. Yenye rangi nyekundu ni kwa ajili ya abiria wa kawaida ambaye anahitaji kusafirishwa. Yenye rangi ya blue huyo ni dereva ambaye anahitaji kutoa huduma ya kusafirishwa. Nimekwambia hapa kuhusiana na ile ambayo ya abiria. Sasa nitakuja kukwambia kuhusiana na application nyingine ambayo ni kwa ajili ya kusafirisha sasa wale madereva wenyewe. Asante sana kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Snashtz.